Kwetu kilimo ndio muhimili mkuu wa maisha yetu. Tunalima ili tuweze kuendesha maisha yetu. Mvua ndio nyenzo kuu ya kuendesha kilimo chetu. Lakini ni miaka 2 sasa ya msimu huu wa kiangazi. Mazao yamekauka shambani yakiwa ni machanga kabisa. Msimu huu umekuwa ni wa njaa hapa kijijini kwetu. Naitwa Chidi. Huyu ni mke wangu. Jina lake ni Kituju. Yeye hupenda kutabasamu kila wakati. Kulingana na hali halisi ya wakati huu, ni wajibu wangu kutafuta njia mbadala ya kujikwamua kiuchumi. Mtoto atakayezaliwa atahitaji malezi bora, na yote haya yatahitaji kipato. Juhudi za kutegemea kilimo cha misimu ya mvua pekee haziwezi kunifanikishia mipango yangu. Ni lazima nifanye kitu.
Pole sana kwa kazi, Chidi. Unaonekana umechoka sana. Halafu huu muda si rafiki. Inabidi twende nyumbani ukapumzike, kisha jioni utarudi kumalizia. Chidi, hali ya dhiki ya mwanadamu hutofautiana na nyakati, na kama huwezi kujua wakati wako ni upi. Usikate tamaa, ongeza juhudi kwenye kilimo.
Bila mvua?
Nyakati hazilingani, Chidi. Huenda mwaka huu tukapata neema ya mvua.
Nashukuru kwa kunitia moyo, Kituju. Unajua miezi 5 ni michache sana kwa hapa kijijini. Yaani kutengeneza mazingira ya kumlea mtoto wetu. Mimi nina wazo.
Wazo? Hebu niambie wazo gani?
Nadhani inapasa kubadili mwelekeo wa maisha yangu. Itanibidi kwenda mjini. Nahisi patakuwa ni mahali sahihi pa kutengeneza upya maisha yangu. Na naamini hata mtoto atakayezaliwa atakuta maisha bora na sio maisha ya kubahatisha, Kituju.
Siwezi kuliafiki, Chidi. Mti ulioshindwa kuuotesha ukiwa mbichi hauwezi kuotesha ile hali umekauka. Tafuta njia sahihi ya kukabiliana na yajayo, lakini kwenda mjini
Haujui ninayopitia kama baba. Acha nifanye ninachokiamini.
Mume wangu, mume wangu, nimefungua moyo wangu na kuombea heri mpenzi.
Asante. Kwaheri. Ni miezi 5 imepita sasa tangu nifike mjini. Maisha ya mjini ni magumu sana. Kila kukicha ni afadhali ya jana. Maisha yapo juu mno. Pesa ninayoipata hailingani na thamani ya matumizi yangu.
Halo, mke wako amejifungua mtoto wa kike, sijui ungependelea tumpe jina gani?
Zawadi.
Sawa. Na ni muda wa kurudi nyumbani huu sasa. Familia yako inakuhitaji, inahitaji uwepo wako baba.
Sawa mama.
Sawa.
Mimi ni baba sasa, na huu ndio uhalisia wa maisha yangu. Familia inategemea sana jitihada zangu. Ni wazi hapa nachelewa.
Mambo vipi bro? Naomba nifanyie muamala 10,000.
Shemegi, habari?
Ah, salama shem, vipi hali?
Safi tu, si wewe bwana.
Kwema za siku?
Tashukuru Allah.
Ah, niambie.
Niko hapa nalima lima na kuona shemegi unashuka namna hii kama upepo, nikasema ngoja kwanza nimsogelee shemegi nikamsalimie.
Ah, ni kweli nimekuja kuchota maji mara moja.
Sawa, mbona kama umekasirika shemegi? Hujazoea tu.
Shemu, havizoeleki. Ukizingatia hiki kipande na mwendo wa mtoto na ndoo ya maji kichwani. Inachosha.
Pole sana shemegi yangu.
Ah, asante. Zawadi, mwamkie baba. Baba.
Maraba, vijana wetu hawa bwana. Vijana wetu toka asubuhi sijapata shikamoo, lakini kidogo kijinafsi kimetaradadi. Unajua shikamoo nayo inakukuza.
Ni kweli.
Sasa huyu bwana Chidi azimia swala la kurudi kijijini.
Nadhani alipo kwenye akili yake. Pamoja na yote anayopitia, bado anaamini kwamba kukosekana kwa mvua za uhakika hakuwezi kumfanya arejee nyumbani kulima.
Unajua shemu, hili jambo la kulima kutegemea mvua lilishapitwa na wakati. Watu wengi tunaendesha maisha yetu hapa kijijini kutegemea kilimo cha umwagiliaji. Yaani ni mwendo wa kumwagilia tu. Simple like that, wazungu wanasema hivyo. Tena ukiangalia kama hapa kijijini kwetu, Mungu ametupa neema kubwa kabisa ya bwawa la maji lisilokauka misimu yote. Yaani kiangazi unapata maji, sijui masika unapata maji, sijui Mei unapata maji. Yaani kila msimu tunapata maji. Jua linakuwa kali kweli kweli, lakini unasema muda huu nakwenda bwawani nakwenda kuoga, unakuta maji. Unajua, nakumbuka kuna kipindi kulipiga jua shemegi, nikasema ile bwawa litakauka. Ilikuwa nikitembea nasikia harufu ya mishikaki. Kumbe ni ngozi imekolea jua. Kwa hiyo ni vitu vipo kila msimu. Sasa shemegi, kuna hali kubwa anatakiwa kijana arudi.
Ni kweli Shemu, mazingira haya ni rafiki sana, ila unajua mahali shamba letu lilipo sio rahisi.
Sasa kuhusu hilo shemegi, sio lazima ulime kando ya bwawa kama mimi hapa. Hebu twende uone. Hebu twende ukajionea shemegi.
Sawa Shemu.
Kuna watu wakiona kiangazi kweli kweli na vitu vinamea namna hii. Ah, bwana wewe. Shemegi, nimekuleta hapa ni kuonyeshe mfano mzuri wa wenzetu.
Ndio.
Unaona pale hapo palivyo pakame.
Ndio.
Ni tofauti kabisa na eneo la shamba lenu. Lakini angalia sasa. Amejiongeza vizuri, amechimba kisima kile pale, amepata maji mengi ya kutosha, anamwagilia mazao yake safi na salama. Yaani hapo unaweza kupanda chochote kile.
Ni kweli.
Wazungu wanasema kuna kitu kimoja kinaitwa social experience. Yaani uwezo binafsi wa kujiongeza katika kupanda vitu vizuri katika shamba lako. Nimesemaje shemegi hapo?
Umeniacha Shemu.
Sisi. Naona mambo ya miamala shemegi.
Basi sawa, mimi ngoja niangalie vitu kidogo kwa shamba. Kwa kuna vitu najifunza hapa kwenye shamba lake.
Eh. Ah, sawa. Halo?
Hujambo mke wangu?
Sijambo baba watoto wangu. Umepiga wakati sahihi. Kwa sasa taswira ya kijiji chetu kimeanza kubadilika. Hivi unajua wengi wanatengeneza pesa kupitia kilimo. Hebu fikiria upya. Fikiria kuhusu mimi na mtoto wetu Zawadi. Zawadi, salimie baba.
Sawa baba.
Kubali kurudi nyuma. Haijalishi wakisema umepoteza muda.
Zawadi, nakusuka hivi ukimaliza ukaoge. Kesho wapi?
Shule.
Ehe, kesho shule. Kwani umepewa kazi ya nyumbani na mwalimu? Ah, sawa. Ukimaliza basi unaoga, ukishamaliza unaandika kazi ya nyumbani, kesho shule. Umenisikia? Zawadi, baba yule.
Hii ndiyo sauti iliyokuwa ikinijia kichwani mwangu mara kwa mara.
Sasa ni mimi na wewe. Hatujachelewa. Hatuanzi upya, bali tunaendeleza pale tulipoishia.
Nguvu moja. Kilimo ni suluhu ya ukosefu wa ajira kwa vijana.
Yeah, yeah. Mm. Siku nyingi nimekuwa nawe, nawe baby boo, unanifanya baby niwe nawe. Oh, nakupenda today, tomorrow. Oh. Mimi nawe, I won't let you down. Twende pole pole, pole pole, pole pole mpenzi, tunapokwenda si mbali, si mbali, si mbali mpenzi. Twende pole pole, pole pole, pole pole mpenzi, tunapopataka tushapakaribia.